Kwetu ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu. Oh, Jehova umetamalaki, jina lako ni
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu wangu na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya Jumamosi hii njema, siku nzuri ambayo Bwana umetupa tena tukautafute uso wako e Bwana. Ninakushukuru Mungu ambaye umetulinda usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha, na hata Bwana umetupa neema ya asubuhi hii ya kwamba tukalitumikie kusudi lako. Wewe ndiye Mungu uliyetuumba toka kwenye matumbo ya mama zetu, ili kwamba tukaweze kulitimiza kusudi lako maalum ambalo wewe Mungu umetuitia. Na hakika Mungu, kila mmoja wetu tunao wajibu wa kulitumikia kusudi lako. Tunao wajibu wa kukutumikia wewe Bwana. Hivyo Mungu wangu, ninaomba neema yako tunapoenda kusikia ujumbe wako wa kinabii ambao Mungu umeweka ndani ya moyo wangu siku njema hii ya leo. Ninaomba unapoenda kusema na watoto wako, Mungu wangu, ninakuomba usiache kusema nami. Bwana wangu, ninakuomba usiache kusema nami. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba wema wako na fadhili zako Mungu zikawe pamoja nami katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu ameweka ujumbe wa kinabii ndani ya moyo wangu kwa habari ya utumishi wetu katika huduma ya ukarimu. Kwa siku kadhaa tumekuwa tukijifunza jinsi ya kumtumikia Mungu, na tumeona kwenye maeneo kadha wa kadha ya kwamba kumtumikia Mungu sio kutumika madhabahuni tu, lakini tunaweza tukamtumikia Mungu hata kama sisi sio watumishi wa madhabahuni. Ninapozungumza kwa habari ya watumishi wa madhabahuni, ninamaanisha kwa habari ya mchungaji, mwinjilisti, mashemasi, wazee wa kanisa, mitume na manabii, maaskofu, viongozi mbalimbali ambao Mungu amewapa neema ya uongozi wa kutumika madhabahuni. Lakini ukiacha swala tu la kutumika madhabahuni, Mungu ana uwanja mkubwa sana sana wa kumtumikia Mungu. Ana uwanja mkubwa sana, mpendwa msikilizaji wangu. Wewe kama umekuwa ukiwiwa, tuna uwanja mkubwa sana. Labda niseme jambo hili. Wako vijana ambao au watu wazima ambao wamekuwa wakitamani kumtumikia Mungu, lakini wamekuwa wakishindwa kwa sababu wanaona kana kwamba hawapati platform ya madhabahu kumtumikia Mungu. Ndugu, uwanja wa kumtumikia Mungu ni zaidi ya madhabahu. Ni zaidi ya kanisani hapo. Ni zaidi ya kanisani. Ziko huduma nyingi tunaweza tukazifanya. Tunaweza kwenda kuhubiri mashuleni. Tunaweza kwenda kuhubiri masokoni. Tunaenda kwenda kuhubiri maeneo mbalimbali, na bado ukawa ni utumishi mwema na Mungu akaenda kutukuzwa. Kwa hiyo tupanue ufahamu wetu, tupanue mawazo yetu ya kwamba tunaweza tukamtumikia Mungu hata kama hatupati platform ya madhabahuni. Lakini hilo silo ambalo nataka kulizungumza leo. Ninataka nizungumze utumishi wetu katika huduma ya ukarimu, huduma ya utoaji, huduma ya kutoa kwa moyo ambayo inaitwa ukarimu. Katika Warumi sura ya 12 mstari wa 8 na ule mstari wa 13 ndipo ujumbe wetu wa kinabii unaenda kutoka mahali hapa. Warumi sura ile ya 12 mstari ule wa 8, labda nisome mpaka ule wa 13. Neno la Mungu linasema, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Mstari wa 13 anasema, kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu, katika kukaribisha wageni mkijitahidi. Mpendwa msikilizaji, ninataka kwa sehemu nijifunze pamoja nawe utumishi wetu katika huduma ya ukarimu.
Huduma au karama ya ukarimu imezungumzwa katika ile Warumi sura ya 8, sura 12 mstari wa 8 na ule mstari wa 13. Kwenye ule mstari wa 13 anasema, wasaidieni watu katika mahitaji yao, wapokeeni wageni kwa ukarimu. Msikilizaji wangu, katika maisha ya kumtumikia Mungu, moja ya huduma ambayo Mungu ameweka ndani yetu kama kanisa, pasipo kujali ya kwamba wewe ni kiongozi au kwamba sio kiongozi, ni muhimu sana kuwa na huduma ya ukarimu ndani yako. Haijalishi wewe ni kiongozi au sio kiongozi, ni muhimu sana Mungu akaweka huduma ya ukarimu ndani yako. Mchungaji na mama mchungaji wakiwa hawana huduma hii ya ukarimu, hawawezi kukaa na wageni kwenye majumba yao. Kanisa la Kristo lisipokuwa na ukarimu, haliwezi likakaa na wageni wanaoingia na kutoka mahali pale, kwa sababu hawawezi kuwatunza wajisikie kwamba wako nyumbani. Unajua mpendwa msikilizaji wangu, kuna mazingira ukienda, pamoja na kwamba ni ugenini, unajisikia ni sehemu ya jamii hiyo uliopo. Kwa hiyo Jumamosi ya leo ninataka nikakufundishe, nikajifunze pamoja nawe utumishi wetu katika huduma ya ukarimu. Unaweza kuwa na kitu kidogo kwenye maisha yako mpendwa wangu, ukakiona kidogo kwa maana ni kidogo machoni pako, lakini kwa mtu mwingine kikawa ni kitu chenye manufaa sana. Unaweza ukaona shilingi 1000 ni hela ndogo sana, lakini kwa shilingi 1000 hiyo ukimnunulia mchungaji bando la simu la siku moja la shilingi 1000, litafanyika baraka kuomba na watu wengine, na watu wakafunguliwa, watu wakapata neema ya wokovu, watu wakaona kile ambacho Mungu ameweka ndani ya mtumishi na watu wakabarikiwa. Unaweza ukawa na fedha kidogo ukamkirimu mtu na kumfaa sana sana. Mahali fulani mchungaji mmoja alinisimulia, alimkirimu shilingi 10,000 mchungaji aliyekuwa anahudumu vijijini, na mchungaji yule alipopokea alitoa machozi. Alipofika nyumbani, yule mchungaji anayehudumu vijijini akampigia simu huyu mchungaji wa mjini, akamwambia, umefanya mjiza mkubwa sana ambao tumekuwa tukimlilia Mungu kwa siku kadhaa. Tulikuwa tukifunga na kuomba, na Mungu leo alinisukuma kuja kwako na umenipa neema hii. Kwa hiyo unaweza ukawa na kitu kidogo ukakiona kwamba ni kitu kidogo, au ukafanya kitu ambacho ukakiona ni kitu kidogo kwa mtu, lakini kikawa ni kitu kikubwa machoni pa Mungu na machoni pa mtu yule ambaye umeweza kumfanyia. Unaweza ukawa na nguo yamkini unaiona kwamba sio ya maana kwako, lakini ikafanyika kuwa baraka kwa watu wengine. Nilishawahi kwenda mahali fulani kijijini, Mungu akanipa neema. Mara nyingi huwa ninapoenda vijijini, huwa siachi kufanya huduma hii ya ukarimu ya kukusanya nguo na vitu vidogo vidogo kwa ajili ya kwenda kuwatuza watu kwenye maeneo hayo ambao ninaenda. Mwaka jana nilienda kwenye kijiji kimoja maeneo fulani Kahama, Shinyanga. Nilipofika kule nilikuwa nimebeba zawadi ya nguo. Nilipofika pale nikampa mchungaji na mama mchungaji zile nguo, ya kwamba wao watafanyika baraka kuwapa watu wengine kwenye kanisa lao. Kituko kimoja kilitokea wakati tupo ibadani. Kumbe kuna baadhi ya waumini walimwona mchungaji alipohifadhi zile nguo, ile sadaka ya nguo. Kwa hiyo wakati tunaendelea na ibada, wakaenda wakanyofoa zile nguo wakazificha eneo lingine. Tulivyomaliza ibada, wakati tunatoka kwenye kile kijiji tunarudi mjini kwa ajili ya kurudi nyumbani, mmoja wa watumishi ambao tuliambatana nao akanisimulia kwamba zile nguo ambazo mchungaji alizihifadhi nusu yake zimekutwa zimechukuliwa na watu. Nikauliza kwa nini imetokea hivyo? Wakasema wazi kwamba wale watu wanasema kwamba kama wangemwacha mchungaji agawie, asingewagawia hata mmoja wao. Lakini nini unakiona pale? Unaona kwamba Kanisa lile, watu wale walikuwa na uhitaji kweli. Wakati ninapeleka zile nguo, nilikuwa najisikia kama hatia moyoni mwangu kwamba ni nguo zisizofaa, lakini unaona mpaka watu wanagombania, mpaka watu wanaibiana. Kwa hiyo unaweza ukawa na kitu kidogo ukamkirimu mtu kikafanyika kuwa baraka. Unaweza kumkirimu mtu kalamu, madaftari, halafu ukafanyika baraka kwa watoto ambao hawawezi kusoma kwa amani kwa sababu hawana mahitaji ya namna mbalimbali. Kwenye mazingira ya nchi yetu ya Tanzania kwa mfano, na hata nchi zingine, unaweza ukaona kuna baadhi ya maeneo kuna umaskini wa hali ya juu sana. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba watu wana uhitaji wa vitu vidogo vidogo. Ukipeleka vitu hivyo, unawaenda kuwakirimu wale watu, inafanyika kuwa baraka kwa kiwango kikubwa sana. Ninakumbuka ni mwezi wa kwanza tu nilikutana na mtoto mwenye mwezi wa Januari, nilikutana na mtoto ambaye alikuwa hana nguo wala viatu wala madaftari wala kalamu, hivyo hawezi kwenda shuleni kusoma. Huwa anajaribu kutafakari kama hizi shule zetu za serikali tungekuwa bado tunalipa karo na michango mingine ambayo ilikuwa inawazuia watoto wasiende shule, wanafukuzwa, sijui ingekuwaje. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya serikali ya awamu ya 5 kwa sehemu angalau kufuta karo na michango mingine ambayo ilikuwa inawazuia wanafunzi wasiweze kusoma, walikuwa wakifukuzwa. Nakumbuka enzi zetu wakati tunasoma tulikuwa tunafukuzwa sana. Tulikuwa hatuwezi kulipa karo ya shilingi 4,000 wakati tunasoma sekondari, tulikuwa tunafukuzwa. Kwa hiyo karama ya utoaji, mpendwa msikilizaji wangu, au karama ya ukarimu, karama ya utoaji au karama ya ukarimu, karama ya utoaji au karama ya ukarimu ni nini? Mpendwa msikilizaji wangu, karama ya utoaji au ukarimu ni neema ya uwezo utokao juu ambao mtu hupewa na Mungu kwa ajili ya kuwajali watu kwa kutoa malazi, ushirika na fedha na mali au chakula au vinywaji kwa furaha. Karama hii hutoa mazingira mazuri kwa watu ambao ni wageni kwenye kanisa au familia kujisikia kwamba wamethaminiwa ndani ya kanisa au ndani ya familia au ndani ya nyumba ya Mkristo na kujiona kwamba mahali hapo sio wageni tena. Huwafanya watu wajione kuwa wao ni watu wa muhimu sana kwenye eneo hilo. Karama hii inawaunganisha watu na kuwafanya kuwa wamoja kwenye mwili wa Kristo, hata mtu anajiona kama yuko nyumbani kwao. Sasa huu ni uwezo ambao Roho Mtakatifu anautoa kwa ajili ya kanisa kuwafadhili watu na kukidhi mahitaji ya watakatifu katika uhitaji wao mbalimbali. Karama ya ukarimu si karama ambayo unaweza ukaiona inapigiwa upatu sana kwenye makanisa mengine. Si karama ambayo inapigiwa upatu sana na makanisa mengi. Lakini Roho Mtakatifu anajua nini anakihitaji kwa ajili ya kuunganisha mwili wa Kristo, yaani kanisa. Ndio maana akatoa karama hii kwenye kanisa ili watu waweze kukirimiana ndani na nje ya kanisa la Mungu. Kwa hiyo watu wenye karama ya ukarimu huwafanya watu wasijisikie kama wageni kwenye eneo fulani, tena katika mazingira yao ambayo wako ugenini. Karama hii kwenye kanisa au kwenye kundi fulani ndani ya kanisa linawaunganisha watu wapya katika mwili wa Kristo. Mtume Petro kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anasema katika Petro wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 10, anasema zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunungunika. Kila mmoja kwa kadiri alivyopokea karama itumieni kwa ajili ya kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 10 anasema zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunungunika. Kila mmoja kwa kadiri alivyopokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Mungu anatamani kutuona kwenye kanisa lake tukikarimiana, tukikaribishana, tukikirimiana, tukisaidiana katika mahitaji yetu tulio nayo. Watu wenye karama hii huwa wanapenda kuwahudumia watu na kuonyesha upendo wao kwa wengine. Wanapenda kutengeneza marafiki, wanapenda kuongea na watu kwa lugha nzuri na yenye upendo iliyojaa neema. Hawatamani mgeni akae kanisani bila kulijua kanisa kwa mema, sio kwa mabaya, sio kwa majungu. Kwa sababu kuna watu ukienda kwenye makanisa fulani, wenye kazi yao ni kulisema vibaya tu kanisa lao. Unajiuliza kwa nini sasa anasali hapa, si uondoke? Kanisa lako ni muhimu sana ukajifunza kulisema vizuri katika mambo mazuri ambayo inalifanya. Mambo mabaya kaa kimya, lakini katika mambo mazuri liseme kwa watu. Hata unawaalika watu, njoni muone kwenye kanisa letu, waweze kujua wakija hapo wataona nini. Sio kuanza kuzungumza majungu na chuki ambazo nazo. Unaanza kuzungumza majungu na chuki kwa ajili ya mchungaji wako. Unazungumza majungu na chuki kwa ajili ya mwinjilisti wako. Unazungumza majungu na chuki kwa ajili ya mtume na nabii wako. Jifunze kusema mambo mazuri kwa ajili ya kanisa lako. Watu wenye karama ya ukarimu huwa wanatumia nafasi ya kuzungumza mambo mazuri kwa wageni ambao wamekuja kwenye kanisa lao, na hii huwafanya wageni kuweza kutamani kukaa kwenye kanisa hilo. Mpendwa msikilizaji wangu, katika kanisa watu wenye karama hii wanapenda kufungua milango kwa wageni, hata kutembelea familia zao, hata kama baada ya muda wa ibada huwakaribisha wageni kwenye majumba yao, wakala na kunywa pamoja nao. Tamaa yao ni kuona wageni wanajisikia wako nyumbani. Huwasalimia wageni kwa tabasamu na kukaa nao kuwajulisha mambo mbalimbali yanayoendelea ndani ya kanisa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kama vile ibada zinaanza saa ngapi, huwa kuna ibada gani, siku gani na siku gani, muda ibada zinaanza saa ngapi na kumalizika saa ngapi, kuna huduma gani katikati ya wiki, kuna maombi siku gani ya kufunga. Mambo kama hayo, mtu mwenye karama hii huwa anapenda kuwa wazi kwa mgeni, anaweza kumsalimia. Sasa nataka kwa siku kadhaa, yamkini kuanzia kesho Jumapili na kuendelea, nitapenda nijifunze pamoja nawe baraka zinazoambatana na utumishi wetu katika huduma hii ya kukirimu. Ninataka tujifunze baraka zinazoambatana na utumishi wetu katika huduma hii ya kukirimu watu, namna ambavyo tunaweza kuwakirimu watu kwenye familia zetu, kwenye makanisa yetu, kuwakarimu watu walioko magerezani, watu wanaopita kwenye shida na adha mbalimbali. Tunahitaji kuwa na huduma hii. Tusipokuwa na huduma ya ukarimu ndani yetu, hatuwezi kuwahudumia yatima, hatuwezi kuwahudumia wajane, hatuwezi kuwahudumia watu kwenye shida mbalimbali. Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza mstari ule wa 20 na mstari ule wa 26 na wa 27, anasema hivi: mtu akidhani ya kuwa anayo dini, wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai. Anasema dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Pendwa msikilizaji wangu, dini ambayo iko tayari kuwajali yatima na wajane, hiyo ndiyo dini ambayo ni safi. Dini ambayo iko tayari kwenda kuwajali wahitaji kwenye umaskini wao, hiyo ndiyo dini ya kweli, hiyo ndiyo dini. Lakini pamoja na hayo, tujiepushe na mawaa yaliyoko kwenye dunia hii. Sasa ninakuomba Jumamosi ya leo, tunapoenda kufunga kwa masaa 12 kumsihi Mungu kwa maombi mbalimbali ambayo tunayo, ninapenda nikushirikisha maombi haya mawili ya muhimu. Moja, usiache kumwomba Mungu kwamba aendelee kuachilia neema ya karama hii kwa wingi ndani yako. Simaanishi kwamba huna, lakini maandiko yanatutaka tufanye hivyo kwa bidii. Kama Mungu ametupa karama ya ukarimu, Biblia inasema kwamba tuifanye karama hii kwa juhudi, kwa tuongeze bidii katika kukirimu watu. Tuongeze bidii. Huwa inanishangaza sana, unaenda kwenye kanisa, hata ukijitambulisha, hata mchungaji mwenyewe hawezi kusema nawe karibu baba, karibu mama. Ni jambo la ajabu sana. Mgeni amekuja kwenu, huwezi hata kumkaribisha baada ya ibada. Yaani hata kama sio kwamba mnaenda kula, yani hata tu kumkaribisha, useme naye maneno mawili matatu.
Mwambie Mungu kwamba aendelee kuachilia neema ya karama hii ndani yako na ndani ya kanisa lako. Lakini ombi la pili, usiache kuiombea familia yako na kanisa lako kwamba karama hii imwagike kwa wingi, tuweze kuwahudumia watu wanaotuzunguka kwenye familia zetu na kwenye makanisa yetu. Maandiko yanasema kwenye Waebrania 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3, anasema upendo wenu wa kindugu na uendelee, msisahau ukaribishaji wageni, kwa maana kupitia huo watu wengine bila wao wenyewe kujua waliwakaribisha malaika. Wakumbukeni wale walio katika vifungo vya gereza, kana kwamba ninyi mmefungwa pamoja nao, na wale wanaotendewa vibaya, kwa kuwa ninyi wenyewe pia bado mko katika mwili. Kwa hiyo ninakuomba msikilizaji wangu, usiache kuomba ya kwamba familia yako na kanisa lako kwamba karama hii imwagike kwa wingi. Tutamwona Mungu akifanya mambo ya ajabu sana, Mungu akiachilia karama hii ndani yetu. Baba, ninalibariki jina lako kwa sababu wewe ni Mungu mkarimu mno. Unatoa vitu kwa moyo wa kupenda Bwana. Ulimtoa mwana wako mpendwa Yesu Kristo afe pale msalabani kwa ajili ya dhambi zangu Baba. Ulitoa kwa moyo wa ukarimu. Nakushukuru sana Mungu. Ninaomba neema yako e Bwana kwa ajili ya kila msikilizaji wangu ambaye amesikia ujumbe wako huu, ambaye amesikia ujumbe wako huu, na kila mmoja atakayeenda kusikia. Mungu, ninaomba neema yako e Bwana. Ninaomba neema yako Mungu ukamsaidie, karama ya kukirimu ikajae kwa wingi ndani yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, basi wewe ambaye utapata neema ya kufunga na kuomba pamoja nami Jumamosi ya leo, ninakuomba usiache kuniombea maombi hayo kama ambavyo nimekushirikisha. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba ikawe pamoja nawe. Yale yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Kama utakuwa na jambo lolote la kunishirikisha, namba zangu ni 0758 443873, 0758 443873. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu, ninakutakia baraka za Mungu. Mungu akubariki.